Naam, karibu tena. Timu ya taifa ya Harambee Stars imepoteza mechi dhidi ya Burundi kwa bao 1-0. Harambee Stars ilielekea nchini Bujumbura kwa mechi ya jijini Bujumbura, samahani, kwa mechi ya kufuzu kwa raundi za muondoano za dimba la CHAN. Bao la Burundi lilifungwa katika dakika 38 baada ya ngome ya Kenya kuzembea. Kenya itachuana na Burundi tarehe 5 Januari na ikiwa watashinda watachuana na Sudan kwenye mechi ifuatayo. Na klabu ya kikapu ya benki ya mashirika imehifadhi taji lake kwa mwaka wa tatu mfululizo baada ya kushinda mechi ya tatu ya finali dhidi ya vijana wa chuo kikuu cha USIU. Co-operative Bank ilishinda mechi hiyo kwa alama 75-63 katika ukumbi wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Ukumbi wa Nyayo ulifurika mashabiki ambao walikuwa hapa kushabikia timu zao. Timu ya chuo kikuu cha USIU walikuwa na hamu ya kushinda taji lao la kwanza, na baada ya kushinda mechi ya pili hapo jana walitarajia Co-operative Bank watalegeza kamba, lakini walipata timu ambayo imejiandaa vilivyo. Hata hivyo walitoshana nguvu ya alama 14 baada ya robo ya kwanza. Kufikia muda wa mapumziko ni alama moja tu ambayo ilikuwa imetenganisha timu hizi mbili, lakini Co-operative Bank walikuwa mbele alama 30 kwa 29 ya USIU. USIU hata hivyo waling'ang'ana na kuchukua uongozi wa alama 39 kwa 35, lakini Bobby Okwaro aliinua Co-operative Bank kwa kuchangia alama moja baada ya nyingine. Eugene Genga pia alikuwa moto wa kuotea mbali kwa upande wa Co-operative Bank ambao waliweza kufanya mambo kuwa 39 kwa 39 kabla ya robo ya tatu kukamilika. Okwaro alihakikisha Co-op Bank walichukua uongozi zaidi na hawakuangalia nyuma na kumaliza robo ya tatu wakiongoza kwa alama 51 kwa 47. Huku kukiwa na sekunde 18 mechi hii kukamilika, Co-operative Bank walikuwa wakiongoza kwa alama 71 kwa 63. Ni mara ya tatu kwa Co-operative Bank kushinda taji la vikapu nchini. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.